Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakuna khutba nyingine inshallah, ilobaki ni kalimatu shukr. Mwashukuriwa nyote kwa kutukua wakati wenu na hatua zenu kuja kuisharifisha hafla ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Imekuwa ni ada mtu akiambiwa atatoa kalimatu shukuru huwa ni waadhi mwingine, lakini naona naadhi zilizotolewa zatosha, isipokuwa nataka kusema tu katika baina ya siku ya Juma na jana Jumanne tumejepewa feni msikitini, kisha akaingia na ndani akajepa mfuko wa simiti, kuna mafundi hujenga, kisha akajepa na chuma cha kusimamia kupaka rangi, lakini hakutosheka. Jana akaja akatutolea tumbuu ile muionayo tumeitia leo asubuhi, na maneno yamesemwa ni mengi, sina haja ya kuongeza isipokuwa tu na kariri, kwa kuwa wafanya kazi hii ni vijana wetu sisi wenyewe, si watu wa wageni, kwa sababu feni ilijepwa mujarrab baada ya swala Ijumaa. Tumeswali Juma, feni iko kiasi cha kutoka tu, mwenye kuangalia msikiti alikuja nyumbani kwa kazi ya dakika 5, akirudi feni imekwenda. Basi sisi hatuna la kufanya isipokuwa tuombeea hidaya au tawaombea hidaya. Mmoja ameshikwa kwa Salimu Aliani, amekwenda kujepa mita ya maji, jamaa wakamtia tai. Unajua lugha ya kumtia tai. Baada ya kumtia tai, alipokuwa waka, wakasema sasa mwiteni polisi. Hatujui hatima yake, lakini kazi iliyoko ni hiyo. Yahitaji tutahadhari, hasa sisi tulioko mtaani. Wala wizi hauna wakati sasa, mtana, usiku, jioni, wakati wowote, hasa mahali pakiwa na faragha kama hapa kwetu. Maulidi yamefana alhamdulillah, na mwaka huu yamefana nadhani Awadhi kuliko miaka yote mingine alhamdulillah. Babshe, maulidi haya aliyoanza si Awadhi, aliyoanza ni bibi yake Awadhi, na aloanza ni mimi na Ustaz Jafar, na tulisoma chumba kile ukionacho pale, watu 10, watu 10 ndio ilivyoanza maulidi haya. Lakini tukamtahadharisha Awadhi alipoyashika kwa niaba ya mjombake Ustaz Omar Gohorani, yuko hapa, yuko pale ndugu yangu Ustaz Omar Gohorani, tukamwambia maulidi atakuwa sasa. Leo umeyaona hadhi yake. Uwanda wetu ni huu alhamdulillah, ni stotoro zitupu. Kwa hivyo mwakani Mungu atatupa nafasi tuangalie tutafanya namna gani. Family ya kina Awadhi na Ustadh Omar Gohorani na familia yetu sisi tukifunua macho tumeiona. Tumeiona familia hii. Labda nianze kwa babu yangu mwenye Said Hussein, ambaye ndiyo mwenye kinara cha maulidi ya Malindi aliyopewa ijaza na Habib Saleh kupita kwa babu yake Ustadh Jafar Sharif Abdallah bin Said Albidh. Mzee Omari alikuwa na mwenye Said Hussein mwisho wa umri wao wote wawili, kwa sababu wote walikuwa watu wazima, lakini mwenye Said Hussein alikuwa na mkewe na mzee Omari alikuwa ndio mtu wake wa kumtumikia na kumwangalia mpaka mwisho wa umri wake, mpaka akamhitimisha mwenye. Alipomhitimisha mwenye, na wazee wangu nao wakamwangalia mzee Omari mpaka wakamhitimisha yeye. Mzee Omari ndio alomuoa bibi yake Omari Gohorani, bibi yake ndio alomuoa, akazaliwa mamake Omari Bariziki. Bariziki akamzaa Omari na baba na mamake Awadhi akazaliwa Awadhi. Hiyo ndio tarehe kwa ufupi sana. Lakini kabla ya bibi yake Awadhi alikuweko bibi yao mkubwa akiitwa Mafatuma, na mamake Mafatuma akiitwa Mahadija, Mahadija wa Matwari, na ndugu yake Bwana Ali Jeni. Ni watu maarufu sana hapa Malindi Kwa watu wenye umri wangu mimi siwaoni hapa, lakini labda Mtahar atakumbuka sijui, lakini wengine sidhani kama watakumbuka kina Mzee Ali Jeni. Lakini kwa ufupi Mzee Ali Jeni, yuko Hashim leo akumbuka, ameosha mkono. Mzee Ali Jeni alikuwa ndiye msimamizi mkubwa wa chakula cha maulidi ya riadha Malindi. Si peke yake, pamoja na kina Alislamu Akwajiwa na watu wa Shela kina Abdul Khalidi na wengineo, lakini yeye Mungu awarhamu wote, alikuwa ndio msimamizi mkubwa wa chakula cha karamu ya maulidi Malindi mpaka wamehitimika. Mungu awarhamu wote. Kwa hivyo hata kama hakuna nasaba ya kidamu baina sisi na kina Umar Gohorani na kina Awadhi, lakini ile nasaba iliyokuweko ya kushikana na kupendana na udugu nadhani imezidi ile nasaba ya kidamu. Mwenyezi Mungu aidumishe nasaba hii kwa sisi tuliobaki na watoto wetu na wajukuu wetu ila yaumil qiyama inshallah. Sitaendelea sana, nafikiria tosha. Sasa nafikiri iliyobaki ni tabaruk na kisha itakuwa ni ruhusa. Wajazakumullah khair.